Kwa majina naitwa Meja Jacqueline Anthony Mponzi, ni mkurugenzi wa elimu katika shirika la uzalishaji mali la JKT. Kitu cha kwanza ambacho kimepelekea mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali JKT kudhamini michezo hii, kitu cha kwanza ilikuwa ni kutoa sapoti kubwa kwa timu hizi ambazo ni shule zinazomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Ulinzi wa Tanzania, lakini vile vile ni pamoja na kuunga mkono sera ya nchi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza vipaji, sera ambayo inaungwa mkono na mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda pamoja na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Nduku Mabele, akiungwa mkono na mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali Brigedia Jenerali Petro Ngata. Kwa pamoja kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunainua vipaji katika shule hizi za jeshi zinazomilikiwa na jeshi, lakini vile vile kuendeleza wanafunzi hawa ambao kwa ujumla ni Watanzania wa kesho ambao watashiriki katika mashindano ya kuinua nchi yetu kitaifa na kimataifa. Shirika la uzalishaji mali chini ya mkurugenzi mtendaji Brigedia Jenerali Petro Ngata lina kiu kubwa ya kuhakikisha kwamba linanyanyua michezo na kudhamini kwa gharama yoyote, kwa sababu kwa sasa michezo sio tu michezo kama michezo, bali michezo ni ajira. Na sio tu michezo ni ajira, vile vile tuna uwezo wa kuitangaza nchi yetu kimataifa kwa kupitia michezo. Kwa hiyo shirika hili liko bega kwa bega pamoja na nchi, na sera ya nchi, lakini liko bega kwa bega na shule hizi za jeshi kuhakikisha kwamba michezo inainuliwa na vipaji vinainuka kwa kiwango kinachotakiwa kimataifa. Suma JKT, shirika hili lina kampuni tanzu 19, naweza nikazitaja baadhi, ikiwepo kampuni mojawapo ni Suma JKT Construction Company Limited, ambayo kampuni hii inajihusisha na ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa majengo ya serikali, ujenzi wa ofisi, ujenzi wa hostel, ujenzi wa majengo aina zote katika nchi hii. Na ukiangalia hata ile Ikulu wao ndo wamejenga. Lakini vile vile tunao Port Service ambao wao wanashughulika na shughuli zote za uingizaji na ushushaji wa bidhaa bandarini, na kwa sasa kama tunavyojua wanashirikiana na DP World. Lakini vile vile tunao Suma Bottling Company Limited ambao maji yao ni haya kama unavyoyaona Uhuru. Wao wanazalisha maji kwa kiwango kinachotakiwa yenye pH inayokubalika kabisa ambayo yako vizuri sokoni. Lakini vile vile tunao Suma Garments ambao wao wanashona na wanashona nguo aina zote, ziwe ni za kijeshi, ziwe ni za kiraia, wanatengeneza mabegi aina mbalimbali, wanatengeneza uniform, sare na aina tofauti. Lakini vile vile tunao Suma Catering Company Limited, wao wanashughulika na kumbi za shughuli, wanashughulika na huduma ya chakula katika kumbi za sherehe, katika mikutano, katika sehemu zote ambazo ukihitaji chakula chenye ubora, chakula ambacho una uwezo wa kusevu kwa level ya kimataifa, waone Suma Catering Service. Energies ambao wao wanajihusisha na vituo vya mafuta, wanauza mafuta ambayo yako bora kabisa, dizeli, wana sheli, wana dizeli, wana petroli pamoja na vilainishi vingine.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.